Hello everyone. Kwa majina naitwa Margaret Iminsa Sungu. Mimi ni mama wa Vincent, huyo mtoto ambaye aliweza kudungwa kisu. Alikuwa anasomea shule ya Shiners Boys High School iko Nakuru. Vincent ni mtoto wangu na alikuwa katika kidato cha nne, ndio alikuwa ako kwa wakati wake wa kuweza kufanya mtihani wake wa form 4 ndio aweze kutimiza kidato cha nne. Lakini mimi kama mzazi wa mama Vincent niliweza kupokea simu asubuhi, ilikuwa Sunday. Mwalimu alinipigia simu kutoka kwa shule. Ilikuwa Sunday asubuhi, ilikuwa inaelekea saa 3. Mwalimu aliweza kunicall WhatsApp kwanza na akatuma message na akatuma voice note. Mimi nilikuwa hata bado sijaamka. Wakati niliamka nikaona message. Kusoma message ilikuwa inasema Mama Vini, Vincent alidungwa kisu na mwanafunzi mwenzake na hadi vitu za tumbo ziliweza kutoka na tuliweza kumkimbisha katika hospitalini. Aliweza kudungwa kisu kwa kifua, ya kifua na ya tumbo. Ya tumbo alidungwa hadi vitu za tumbo zote zikatoka na nje, na alikuwa katika ile hali mbaya. Sasa waliweza kukimbisha mtoto kwa hospitalini. Hilo tukio lilitokea on Saturday. Saturday saa 2 za usiku. Hivyo ndio mwalimu aliniambia lilianza saa 2 za usiku. So vile walifikisha Vincent kwa hospitali, waliweza kukaa huko hadi saa 9 za asubuhi. Vile walitoka huko wakamwacha kukuja ndio sasa akanipigia simu, alikuwa ananipigia simu hiyo Sunday asubuhi akisema kwa vile ile Saturday vile alikimbisha Vincent, vile walikimbisha Vincent kwa shule, sorry, kwa hospitalini, Vincent alikuwa katika ile hali mbaya. Sasa alikuwa anataka hiyo Sunday ajitayarishe afanye nini ndio aende kumuona. Sasa mimi vile niliona hiyo message nikatoka nje ndio niweze kuconnect VPN haraka nimpigie simu juu nilistuka eti mtoto amedungwa kisu. Sasa mi kuconnect VPN hata sikuwa nimemaliza kuconnect nikapokea simu mtoto aliweza kufariki. Nikapokea message kutoka kwa baba yake. Baba yake alinitumia message nikiwa nilitoka ndani ya nyumba nikaenda nje ni connect VPN ndio niongee na mwalimu, nipigie mwalimu WhatsApp tuongee na yeye. Hata kabla ya kupigia mwalimu WhatsApp nikaona message imetoka kwa baba Vincent inasema Vincent ameshafariki. So hilo jambo limeniumiza sana, nimesikia uchungu. Mimi kama mzazi wake Vincent, niliacha Vincent kama anataka kujoin form 1, nikakuja huku Dubai nifanye kazi niweze kumlipia karo. Mtoto wangu alikuwa amefika, huyu mtoto wangu amesoma, alikuwa anaelekea kumaliza masomo yake, na ndio huyu mtoto wangu amefariki tu hivyo. Mimi hiyo kifo yake kwanza imeniuma sana. Mimi niko mbali na mtoto wangu, niko na watoto wawili. Mmoja ako amemaliza form 1, anafaa kujoin form 2. Na sasa Vincent huyu ndio mkubwa. Vincent ndio sasa alikuwa amefika form 4, anataka kumaliza masomo yake, na hili tukio ndio limeweza kumpata na hatuyuko na yeye. Sasa tu mi naomba serikali mnisaidie tu, juu mi niko Dubai, siyuko Kenya. Mimi mama Vincent niko Dubai, siyuko Kenya. Mi naomba tu mnisaidie, mi nataka tu nikuje nikaone mtoto wangu. Mi mwenyewe hata sijiezi, sina pesa. Nataka tu hata watu wajitokeze wanichangie nipate tu tiketi nikuje nikaone mtoto wangu, nikaweze kufika kwa mwili wa mtoto wangu. Juu ni uchungu sana, ni uchungu juu hata mi naona kwa news wameweka tu mtoto alidungwa kisu na akaweza kufariki. Hakuna mahali mi naona wametaja hata wazazi wa huyo mtoto. Baba ya Vincent ako huko Nairobi, tunaishi karibu na Kangemi Primary School. Mimi niko huku Dubai, nime struggle huku kufanya kazi nikisomesha. Mi ndio nilikuwa nasomesha Vincent.
Kila kitu ambacho alikuwa anahitaji ni mimi ndio nilikuwa nagharamia. Sasa vile huyu mtoto ameniacha tu hivi, nasikia tu uchungu kabisa, nasikia tu roho yangu imevunjika kabisa. Mi nataka haki itendeke kwa mtoto wangu, mnichangie tu, mnisaidie hii kilio changu kiweze kufikia hata wakubwa waweze kunisaidia. Na naomba tu mtoto wangu nataka apate justice juu hii kifo yenye amekufa imeniuma sana, sio kifo ya kawaida kwake. Sikuwa nadhania mtoto wangu anaweza fariki kifo kama hiki. We tu kama mzazi, we umesomesha mtoto wako kutoka baby class hadi amefika mwisho anataka kumaliza, alafu unasikia mtoto wako hayuko, amekufa. Mimi naumia kabisa. Mi naomba tu, hata mi mwenyewe sina tikiti ya kukuja nyumbani, sina pesa. Naomba tu mjitokeze tu mnisaidie, angalau hata tu nipate tiketi nikuje tu nikafike tu nikaomboleze kifo cha mtoto wangu, nikaomboleze mtoto wangu tu. Hivyo tu ndio naomba mnisaidie, na naomba tena mnisaidie mtoto wangu aweze kupata justice. Mimi ndio Mama Vincent Ngugi Mushiri, naumia sana, niko huku Dubai, nimekuja kutafuta ndio watoto wangu waweze kupata kile mahitaji ambayo wanahitaji. Please, naomba tu mnisaidie, mnisaidie kabisa.